Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme hakuna kukata tamaa, mapambano yanaendelea. Mara baada ya kupoteza mchezo wetu dhidi ya Kagera ambao tulicheza tarehe 1 katika uwanja wa CCM Kirumba. Leo hii kikosi cha VVIP kutoka katika timu kubwa kabisa, timu ya Manispaa Kinondoni KMCFC, tumeanza tena maandalizi kuelekea katika mchezo mwingine ambao utacheza siku ya tarehe 11 katika uwanja wa Nyankumbu dhidi ya Geita pale mkoani Geita. Na kimsingi niseme tu kwamba kwa muda huu tutaendelea kuweka kambi hapa jijini Mwanza ikiwa ni katika sehemu ya kufanya maandalizi, na kocha mkuu Thierry Hitimana katika muda huu ambao tutakuwepo hapa atakuwa na program mbalimbali. Leo hii tumeanza na programu ya jimu kwa ajili ya kuwaweka wachezaji vizuri, lakini kesho pia tutaendelea na programu nyingine ambazo zitakuwa ni za uwanjani. Niwaambie mashabiki na Watanzania wote kwamba hatujawa na matokeo mazuri katika mechi mbili mfululizo na ni kitu ambacho kinatumiza, lakini tunachoshukuru na kufurahi ni kwamba wachezaji wetu wapo kamili, wako vizuri, wana hari na wana morali na wanajua kabisa kwamba matokeo ambayo tumeyapata Watanzania wengi hawajafurahi. Kila mmoja huwa anafurahia kuona kwamba KMC inapata matokeo mazuri, lakini niwaambie mashabiki na Watanzania, timu yetu iko imara na tutazidi kupambana, tunashikamana. Sisi huwa hatunaga mambo ya wakati wa furaha ni wakati wa wote na wakati wa huzuni pia ni wakati wa wote. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wote kwamba tuzidi kuwasapoti wachezaji, tuzidi kulisapoti benchi la ufundi, na sisi viongozi tuko bega kwa bega na kila mtu kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Mchezo ni mgumu, utakuwa na ushindani, lakini wana Kinondoni wametuamini na kutupa dhamana ya kuona kwamba huu kanda ya Ziwa tuhakikishe kwamba tunarudi na pointi licha ya kwamba mechi iliyopita tumepoteza. Asanteni sana.